Mimi kipato changu 20,000, yani kawaida.
Ya maana kwa siku napiga 20 hapa.
20 hadi 30 yangu sasa. Naweka kama ni 30, 10,000 pembeni, 20,000 kwenye akaunti yangu. Mkiniita mimi jambazi, kibaka, muhuni, sijawahi kuiba mzigo wa mtu.
Ebani, mambo vipi? Nipo Kasulu katika soko kuu la Kasulu Kariakoo hapa. Napiga story na wanangu ambao wameamua kutokukaa magetoni, lakini wameamua kutoka na kuja kujipambania maisha yao. Nitakwambia kwamba wanafanya kazi gani na vitu gani hasa ambavyo vimekuwa vikiweka mjini. Bwana, mambo vipi?
Bwana fresh.
Mimi naitwa Dunia Patrick, unaitwa nani?
Mimi naitwa Jafari.
Jafari.
Eh.
Hilo je limetoka wapi au unafupisha?
Hilo je mimi napendaga sana.
Eh.
Unajua sisi bwana watu wa Uswahilini lazima upate kufupisha jina ni J. Yaani maana ya J, J4.
Ina maana Jafari kaja J.
Eh, ndio.
Ewe inakuwaje?
Fresh.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Huyu hapa ni J, wewe ndo nani?
Naitwa Efraim.
Efraim.
Yeah.
Siku yako ya kawaida unavyoamka asubuhi, unaamka asubuhi muda gani na huwa unafunga kazi yako muda gani?
Yeah, huwaga naamka saa 2. Nafunga saa 12.
Saa 2 nafunga kazi saa 12 jioni.
Yeah.
Jioni saa ngapi?
Mimi muda wangu yani sieleweki yani. Yaani ukija kuangalia yani hata huu muda naweza kufunga, lakini kawaida yangu hapa saa 9 saa 10.
Saa 9 saa 10 unafunga kazi.
Mimi nafungaga kazi yani sinaga yani ile ya kusema nifunge jioni. Kiukweli sijawahi. Yaani sijawahi kabisa.
Ina maana akaja mteja umeshafunga kazi saa 10 tayari, akakupigia simu saa 11 kwamba wewe je, mimi na mzigo wangu nataka unifikishie sehemu fulani au ingie kazini.
Aisee natimba mwamba.
Unatimba?
Yaani mimi hata saa 8 za usiku. Mimi natimba.
Hapo sasa unakuja kufunga kazi.
Hapo umefunga kazi, sema tu ni mteja. Yaani unajua mteja na kazi ya hapa kijioni kwetu. Yaani mteja anavyokuja, hebu nichukulie mzigo nipeleke sehemu fulani, nichukulie bidhaa nipeleke sehemu fulani. Lakini mteja wa simu, yaani hebu mimi nitakupigia muda wote. Kwa hiyo yaani anapokupigia ni muda wote uwe hewani. Kwa hiyo utapokuwa hewani ni hapo hapo unatimba town.
Tushikie hapo hapo kwenye kupigia simu mteja hivyo. Ephraim, labda nikupe swali moja dogo sana.
Naam.
Kwenye kazi ambayo umekuwa ukiifanya. Changamoto yako kubwa hasa huwa ni nini?
Changamoto kubwa? Changamoto kubwa ni mazingira yenyewe unavyoyaona.
Okay.
Wateja kama hivi muda huu wameenda kazini kuchukua mahindi. Sasa lazima uvumilie kulingana na hali uliyoikuta.
Wateja wameenda kuchukua mahindi.
Yeah.
Ina maana mizigo mikubwa ambayo mnaibeba hapa ni mahindi.
Hamna, si wakiwa huru, wakiwa hawajaenda shamba lazima waje huku mjini hata kuchukua soda kadhaa. Alafu na sisi ndio tunafanyaje? Sisi ndio tunabeba tunawapelekea sehemu.
Ina maana hiyo ni changamoto kubwa.
Yeah, hiyo ni changamoto.
Je, wewe kwa siku unaweza kuingiza shilingi ngapi?
Kipato changu? Mimi kipato changu 20,000 yani kawaida.
Ina maana kwa siku unapiga 20 hapo.
20 hadi 30.
20 30?
Ndio.
Yaani ulisema kwamba unaingia kazini asubuhi, unaweza kufunga kazi saa 10.
Mimi kiwango changu cha kuingia cha kwanza asubuhi hapa, sio asubuhi, asubuhi ni saa 3.
Saa 3 asubuhi.
Na kwanza naamka, najiandaa fresh nini, pigo zangu mimi najielewa. Kwa hiyo nikishaingia town hapa, mishemishe zangu mwisho ni saa 10. Yaani kama hiyo siku labda nimepata kazi ya kushusha mbolea, kushusha simenti. Kwa hiyo ni kutokana na muda jinsi unavyoenda muda. Kwa hiyo muda unavyokwenda, kama itakuwa labda nimechelewa katika mishe zangu labda saa 1 ndio naingia zangu maskani.
Ya maana ukiingia saa 3 mpaka kufikia saa 10, 30,000 tayari imelala.
Yaani kwa mishe zangu kwa hizi ndogo ndogo 20, lakini kama ni kazi labda ni kushusha mbolea, simenti, labda vitu vingine vingine, nondo nini, bati kadhaa kadhaa. Mbona hata 70 na tunaondoka nao maskani.
70 kwa siku uhakika.
Naenda, lakini hiyo 70 inatokana na muda gani unaomaliza kazi. Kwa maana utajikuta unamaliza kazi saa 6 usiku, saa 7. Kwa hiyo uhakika kutoka hiyo hela ipo.
Nataka unipe budget, mpangilio wako kwenye hiyo shilingi 70,000 Au shilingi 30,000 ambayo unaipata kwa siku, akiba huwa ni shilingi ngapi?
Mimi kiwango changu labda nikipata 20,000, hiyo 30 bajeti yangu sasa. Naweka kama ni 30, 10,000 pembeni, 20,000 kwenye akaunti yangu. Kwa hiyo mazingira ya kusema uweke hela hata ndani, mazingira mabovu sana. Kwa sisi vijana tunatumia hela vibaya. Kwa maana ukija kuangalia vijana sasa hivi tumeshajiendekeza sana uhuni. Kwa hiyo tushajiendekeza sana labda ulewaji, unaona. Kwa hiyo ukija kuangalia katika mazingira unapopata kiasi cha hela hata shilingi 10,000, 5,000, kwa hiyo unajibalansi. Je, uwe na familia. Ukiwa na familia ukipata labda shilingi 10,000, 20,000, labda kwenye familia labda umekosa mkaa, mchele, unga, vitu vingine vingine, mafuta, mawese. Kwa hiyo ukishavitimiza hivyo vitu, kwa hiyo unakutana sasa ile hela umeipata. Una familia, unamwambia mke wangu hii hela nimeipata kama ni 20,000, weka 15,000, mimi 5,000 nibaki nayo.
15,000, 5,000 nabaki nayo. Labda nianze kwako Jay.
Ndio.
Hivi ni kitu gani kibaya ambacho umewahi kukutana nacho kazini?
Mimi bana, kitu kibaya kweli nishakutana na kitu kibaya kabisa. Mpaka nikaitwa ni muhuni, chokola. Bana, mimi niliagizwa mzigo na mteja wangu.
Okay.
Nipeleke Bogwe kwenye gari za kwenda Kigoma. Sasa mteja tukapishana kidogo. Kwa hiyo nilivyokaa kule mteja akabaki ananitafuta huku mjini. Mimi nilikuwa nishafika kule kwenye zile gari. Kufika kule akanitukana sana, mwizi, sijui kibaka, ulikuwa unataka unipelekee mzigo wangu. Kwa hiyo hata madereva pale wakachangia baadhi, wakasema hao ni wahuni wahuni. Kwa maana hawa vijana sasa hivi wanakula bangi. Unaona, kwa hiyo mzigo wako lazima ungeenda tu. Ukija kuangalia, mimi nikawauliza, blaza, mnavyofanya hivi kwangu leo, kesho kutakuwa kwenu. Mimi mkiniita mimi jambazi, kibaka, muhuni, sijawahi kuiba mzigo wa mtu. Akatokea mama mmoja akasema, huyu mkaka namfahamu na huyu anaagizwa hela kila siku, hajawahi kufanya kitendo cha hivi. Mnakuja leo kumchafulia jina. Unafikiri ndugu zake au jamii kwenye maduka, kwenye biashara watamchukuliaje? So watamchukulia ni muhuni.
Alikulipa?
Yule mama alinilipa. Lakini kunilipa kwenyewe kwa migogoro.
Kwa mbinde sana.
Yaani kwa mbinde, yani tulipelekeshana. Kwa maana mimi nilidai uwe muda wangu.
Okay.
Yeye akadai nimemwibia mzigo.
Aisee, noma sana.
Kwa maana alikuwa nijui, nilikuwa simjui.
Aisee, pole sana Jay.
Mimi nashukuru.
Nije kwako Ephraim.
Yeah.
Wewe ni kitu gani kibaya ambacho umewahi kukutana nacho kazini mpaka ukasema hii kazi kuna kuelekea mimi nitakuja kuiacha? Ni kitu gani?
Mimi nishai kuendea mzigo. Ulikuwa umeshuka pale MK pale. Ilikuwa ni robot 50.
Okay.
Nilizichukua zipo kama 200. Sasa mimi nachukua kama 50. Sasa kuna mtu alikuwa na hesabu. Sasa jinsi mimi sinapanga moja kwa moja napita kwenye toroli, najua kwamba bosi mwenyewe kwa na hesabu. Sasa akaniambia hapa tayari 50 umetimiza, ikabidi nilete. Nilipoleta kwa nikashusha, ile nimeshusha nikasema mbona moja imezidi? Akaniambia huenda tumehesabu vibaya, tuache kwanza tusubirie. Sasa kama kesho kabidi nipigiwe simu, oa njoo jana ulizidisha mzigo. Kaambia mimi nahusianeje na kuhesabu, ulimuona bosi wako alo nani alo kuona hesabu? Akasema hamna, njoo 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 njoo. Kwa ndo nikaambiwa kwamba nifanyaje nilipe. Kabidi mimi ndo nikachukua hiyo 50,000 nikalipa nikamgei.
Ukalipa mwenyewe?
Ya, nilipa mimi mwenyewe.
Na ukuchukua huo mzigo?
Hamna, sikuchukua.
Uliepusha ugomvi?
Niepusha ugomvi tu, kufikishana mbali nini.
Aisee, pole.
Asante.
Je, watu kama hao ambao wanachukua nyinyi ni wezi, wanachukua nyinyi ni wahuni, una nini cha kuambia kwa sasa hivi ili kubadilisha mtazamo yao?
Mimi nachowaambia wafanyabiashara wote wa Kasulu mjini, kwa sisi wasukuma toroli wawe kipaumbele kwetu, hata tutapopata mteja anapokuja pale dukani, wenyewe ndio wawe chanzo cha kututetea sisi.
Watetee.
Yaani kututetea sisi, yani na uaminifu. Je, yule msukuma toroli ni mwaminifu kiasi gani? Kwa maana unajikuta anakutetea, kumbe unaenda na mzigo wa mtu. Kwa hiyo lawama inabakia kwa mwenye duka, unamfahamu yule kijana?
Lakini pia ina maana kwa kauli hiyo ni kwamba wapo vijana wengine ambao wanafanya shughuli hizo za wizi.
Tena wamejaa, kwa maana sio wizi tu hadi wa mizigo, hadi wa matoroli. Mtu anakuja anajazima anaenda nayo mazima. Kwa hiyo anatuharibia si biashara au anatuharibia si sifa zetu.
Sawa, nakuja kwa Ephraim. Nataka wewe umalize hapa. Kuna vijana wengine sasa hivi hapo nyumbani wamekaa hawana mchongo wowote na hawajui wanatokaje nyumbani. Wewe tayari maisha umeshaanza sasa hivi, uko mtaani kitaa kama hivi, unapiga kazi kama kawaida, unaingiza vichenji vile 200, 200, 300. Nataka niambie kijana ambaye yuko nyumbani sasa hivi hana kazi na hajui anaanzia wapi. Una kitu gani cha kumwambia?
Mimi cha kumshauri ni kuja nimwelekeze mazingira. Maana mi chanzo cha kuja hapa mjini niliajiriwa na bosi fulani hapa mjini. Baada ya kuajiriwa kabidi pale pale, baada ya kuajiriwa ndio pale nilikuwa natafuta umaarufu. Kulingana mimi nishakuwa maarufu, najulikana na mabosi hapa mjini. Kwa hata huyo ambaye hafanyi kazi hajui kwamba kazi ipi aipate, naweza nikamuita tu aje nimfundishe kazi, nimwelekeze, watu wamjue, wamfahamie vizuri nini vizuri, mambo yawe sawa, ili na yeye apige kazi. Ndio ushauri wangu.
Vijana waje wakutafute, waelekeze namna ya kutafuta pesa, namna ya kupiga kazi.
Yeah.
Ebane, mimi ni ripota mtaa mtaani kwako Dunia Patrick, na hii ni 91.7 Main FM Kasulu, Kigoma, Tanzania. Na hapa nilikuwa napiga story na wanangu kwamba watu wamekuwa wakiwachukulia poa sana. Kumekuwa na mitazamo mingi sana mtaani na kwa watu kwamba watu ambao wanasukuma matoroli ni wezi, ni watu ambao hawajitambui, ni wavuta bangi, lakini mmekwenda kuwasikiliza na bila shaka mmeelewa. Sasa endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii @MainFM Tanzania, inamaanisha Facebook, Instagram, X pamoja na YouTube, lakini pia unaweza ukatusikiliza mubashara kupitia tovuti yetu ya www.mainfm.co.tz. Hii ni Main FM na mimi ni ripota mtaa mtaani kwako Dunia Patrick.